Majina naitwa Karen Aoko. Before nipate accident nilikuwa tu sawa, nilikuwa nafanya kazi yangu, mi ni fundi, nilikuwa nashona manguo. Saa hiyo siku ilikuwa last year mwezi wa saba, nikienda town kutafutia watoto, ndio nilipata hii accident yenye ilinifanya nikakatwa mguu. Mimi ni mjane, mama ya watoto watatu. First born ni mlemavu, alipatwa na stroke. Second born pia ni mlemavu, alipatwa na stroke. Third born ndiye ako sawa, but sahii ako shule. Maisha haijakuwa rahisi, imekuwa ngumu kwangu. Juu mi ni single mother, mi ndio natafutia watoto. Kila kitu ni mimi. Sahii nimeshindwa hata kulipa rent. Niko na arrears ya 1 year sijalipa. Juu sifanyi kazi yeyote. Saa maisha imekuwa ngumu kwangu. Nilipata accident mwezi wa saba last year tarehe 6, nikapelekwa referral. Nilikaa 3 months, miezi 3 kwa hosi, nikishughulikiwa. Accident ilikuwa ya pikipiki na gari. Sa gari ilitugonga, vile ilitugonga hivyo, mimi nilikosa ufahamu, sikujielewa, nilistukia tu niko hosi. Sasa sijui mwenye gari, sijawahi muona, hata hajawahi kutuulizia, hajawahi kuja hata kutujulia hali. Sisi hakuna mwenye amekusaidia tangu hiyo siku ya accident. Baada ya kutoka hospitali maisha haijakuwa rahisi. Juu mimi ni single mother, tena ni mjane. Sasa mi ndio nilikuwa najitegemea nikitafutia watoto na kukula kila kitu. Sasa saa hii na depend tu kwa watu. Nikiomba ndio tunakula. Mkubwa huyu kijana ni stroke, alichapwa na stroke. Ilikuwa stroke, meningitis na sickle cell anemia. Sasa imeparalyze side moja, mguu haina nguvu na mkono pia haina nguvu. Sasa hatuwezi afford hiyo dawa. Ako na sickle cell anemia, ako na stroke, meningitis, hizo maugonjwa zote ako nazo na siwezi afford hizo madawa. Hata physiotherapy, hizo therapy siwezi nikampeleka. Sasa tu huwa tunakaa tu. Huyo second born pia ni hivyo tu, the same disease. Yeye pia ako na stroke, ni meningitis, but yeye hana sickle cell anemia, but hiyo memory loss pia ako nayo. Sasa siwezi nikampatia dawa, siwezi nikamtafutia dawa. Maisha imekuwa ngumu, siwezi afford hizo dawa zake, hata kumpeleka hosi siwezi afford. Kwa watoto imekuwa ngumu. Sahii hawapati dawa, hawaendi therapy. Tuko tu tumekaa tu nao kwa nyumba. Mkubwa ako na 18 years, huyu second born ako na 16. Mkubwa alichapwa na stroke akienda kufanya class 8. Sasa hiyo muda yote hajawahi recover. Sasa singe afford tena kumpeleka juu transport, school fees, nilishindwa kulipa hizo vitu zote. Second born alikuwa akienda but hakuwa anashika vitu kwa shule, then ilikuwa expensive, nikashindwa kumsaidia. Sasa tuko tu kwa nyumba tunakaa tu, hawaendi shule. Kuwa fundi, nilikuwa nashona manguo town. Hii kazi ndio ilikuwa inanisaidia kulipa school fees, kulipia watoto, kupeleka watoto check up, physiotherapy. Hiyo kazi ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Kwa vile nilipata accident, sahii kila kitu imeharibika, siwezi shona, siwezi fanya chochote, ni kukaa tu chini kutegemea watu. Imekuwa ngumu kwangu. Sahii ni 1 year. Hata almost nafukuzwa kwa nyumba juu sijalipa anything. Nimejaribu njia yote, natamani hata nirudi kazi ndio nilipe hiyo rent, but sina hiyo uwezo ya kuenda kazi tena. Juu mwenye kazi pia naogopa, ananiambia hataki nikufie kwake. Sasa anasema mi nikae tu mpaka siku yenye nitapata mguu ama nipone kabisa ndio nirudi kazi. Sasa rent imekuwa ngumu. Sijalipa. Sijakuwa sawa. Siko sawa kabisa, huwa napoteza network. Sijakuwa sawa kabisa kulingana na vile nilipata hiyo accident na tena majukumu yenye niko nayo.
Sijakuwa kabisa, ni si yuko normal, niko tu. Hata saa zingine napoteza tu fahamu. Juu nikiangalia watoto tena nirudi nijiangalie. Sijakuwa normal kabisa. Mwenye ako willing anisaidie kwa watoto. Juu ni sio rahisi kupata dawa ya hao watoto, sio rahisi. Juu kwanza huyu ya sickle cell takana ameze every month. But saa hii amekaa hatumii dawa juu ya pesa. Nilikuwa naomba kama kuna mwenye anaweza nisaidia kunilipia rent, kununua dawa, physiotherapy. Nikipata mguu nitarudi nifanye kazi, nipate kazi, nifanye kazi, nishone nguo vile nilikuwa nashona. Nikipata mguu nipate machine, nishone, niendelee na kazi yangu vile nilikuwa naendelea. Juu saa hii ni ngumu, siwezi shona. Juu ni right leg. Na hiyo right leg ndio nilikuwa natumia kwa kushona. Sasa mpaka ni train tena hii mguu ingine ndio nishone. Sasa nikipata hiyo artificial leg itakuwa rahisi kwangu kufanya hiyo kazi. Hiyo straight machine na overlock pia naweza operate. Nitashukuru.
Kwa majina naitwa Byron Otieno. Tangu mama apate accident life haijakuwa rahisi kwetu. Saizi siendi shule na hata dawa sipati. Chakula kupata siku hizi imekuwa ni shida. Mama amekuwa na stress sana. Tunaomba mtu mwenye anaweza kutusaidia mama apate mashine at least afungue kazi yake ndio tuweze kumsaidia hata sisi. Siendi shule na hata dawa siku hizi sipati. Na pia kuona mama akiwa na stress ni ngumu, ina affect sana. Kwa miaka mingi kama sipati dawa, na naomba usaidizi nipate dawa, mama apate cherehani na brother yangu apate mtu wa kusaidia. Nimekaa 4 years bila kwenda shule. Ningependa kurudi shule.
Yangu ni Methu wa Irungu wa Gikwa wa Methu. Hii ploti ni yangu na huyu mama Karen ni mpagaji wangu. Amekuwa hapa kwa muda zaidi ya miaka 3, kama miaka 5 hivi au 4, sikumbuki kabisa. Lakini tangu apate ajali pia amekuwa na mimi na mwaka mmoja umepita.
Naitwa Collins Baraza. Mimi ni mkaaji wa hii mtaa Langas. Na naweza elezea kifupi tangu tukutane na Karen. Tulipata akiwa kwa nyumba baada ya kupata ujumbe, na baadaye tulijua kwamba ni yeye yule ambaye alikuwa amepata ajali kule Cherunya. So tukuwa tumejua kwamba bado yuko katika mtaa huu wetu. So wakati tulipata kwamba yuko kwa nyumba na tukamtembelea, tukapata hali yake si nzuri, tuliweza kutafutana kama jamii, tukaona vile tumeweza kutafuta hata chakula kidogo, ingawaje chakula chenyewe hakitoshi. Kama community najua kwamba pia mimi labda huenda inakuwa mzigo nikiwa kama mimi, na pia huenda sitakuwepo kila siku kwa maisha yake. So ingekuwa vyema kama community kama angepata permanent solution, vile amesema mwenyewe akipata hiyo mguu ile artificial, na pia aweze kupata zile cherehani na labda aweze kulipiwa rent kwa huo muda ambao amekaa hapa. Kidogo watoto wake waweze kusaidika, wapate dawa zile ambazo zinahitajika, na pia yule mtoto ambaye yuko shuleni pia aweze kulipiwa, na kama huyu vile alivyosema kwamba anaweza rejea shuleni akaweze kuendelea na masomo yake. Tukipata muhisani ama yule yeyote ambaye atajitolea kuweza kusaidia hii jamii, basi sisi kama community tutashukuru.
Kwa majina naitwa Mary Jadudo. Mimi ni mkazi wa Langas, Eldoret. Sasa siku ya leo nilikuwa kwa shughuli yangu, nikapata habari kutoka kwa community ati kuna mama hapa karibu Ngasha ni mgonjwa kwa nyumba kwa muda mrefu na watoto wake. Fika kwa nyumba tulipata kuna shida. Tulipata mama alipata accident last year mwezi wa 7 tarehe 6, na hiyo accident ilichangia kukatwa kwa mguu yake, na tukapata ako na watoto pia kwa nyumba. Watoto pia wako na changamoto, kila mtu kwa nyumba ni mlemavu.
Kama community hatuwezi sema tutampea chakula, tutampea dawa, tutapea watoto dawa, tutamlipia nyumba, hatuwezi. Mwenye ameguzwa na hii maneno, tafadhali saidia hii familia. Juu hii familia inahitaji. Kuna mtoto hata saa hii ako nje amefukuzwa na anatamani kusoma. Juu anaona yeye ndiye anaweza kuwa nyota ya hii nyumba. Sasa ako nje hawezi enda shule. Tunaomba tu usaidizi.